Mamake, anachapa babake. Good people, karibuni sana guys, tafadhalini nataka tuongeleshane, msinijaji. Nataka niwapatie story kwanza, alafu hapo mwishoni nitatoa maoni yangu, tafadhalini. So kuna huu msichana alichukuliwa kama amelemewa na madawa za kulevya, anaitwa Wangari. Na huu msichana alichukuliwa na mtu anaitwa Kenyanya. Watu wa Kikuyu sana najua mnajua Kenyanya. This is the guy who have been trending sana sana, anafanyanga nyimbo ni kama comedy. Yeah. So this guy alichukuanga huyu msichana anaitwa Wangari mwenye mnaona hapa akiwa kwa street. Na huyu msichana alikuanga yani ame take madawa mingi sana za kulevya such that alikuwa mpaka anachapa mamake, anachapa babake, yani hakuna mtu wao alikuwa anaona karibu. Akiona mtu tu hivi, hizo madawa tu zinamwambia mchape na matusi matusi yenye haina njia. So Kenyanya watu wakamtafuta, na venye walimtafuta akachukua huyu msichana na akaamua kumpeleka rehabilitation center. So huyu msichana venye Kenyanya alimchukua, unajua alikuwa tu anakaa tu hivi hivi, akamchukua vizuri, unasikia alikuwa na mimba, akampeleka pale rehabilitation. Venye alimpeleka pale, msichana akaangaliwa vizuri sana, na venye alikuwa hapo aliulizwa madawa zenye alikuwa anatumia. Guys, mi madawa zingine hata sijawahi sikia. Alisema cocaine, akasema heroin, akasema bangi, akasema madawa mingi sana zenye amekuwa akitumia. Mi zingine hata sijawahi sikia, mpaka kujidunga. So kutoka hapo vyenye sasa walienda huko, alienda huko rehabilitation center. Unajua, acheni niwaambie rehabilitation, mi by the way sijui kama kuna nini rehabilitation center ni pesa mingi, yani hizi nini zinakuanga yani like sasa kupeleka mtu rehabilitation unapatanga like one month ni 100K and 80 to 100K to 100K and 50 rehabilitation center, kupeleka mtu mwenye ametumia madawa ama mlevi, wale warevi kabisa, cause huyu msichana mpaka alikuwa unasikia mtu anachapa mpaka babake, So huyu msichana alipelekwa pale na tukaona huu Kenyanya akaenda pale wakamfanyia baby shower pale sasa kwa rehabilitation center. Msichana yani alionekana amechange, ameng'ara vizuri, amekuwa mrembo, yani akafanyiwa baby shower kubwa sana. So acheni niwaambie, mi nikaona nikasema, ai, huyu msichana hata saizi amechange, yani hata ukisikia vyenye anaongea, anaongea vizuri sana, Si kama mtu awai tumia madawa. So msichana si ali, unajua sasa pale rehabilitation center ni pesa mingi. So venye alikaakaa pale, Kenyanya akaamua kumchukua na akamrudisha wapi? Akampeleka kwake nyumbani, kwake kwa nyumba. Akakuwa sasa anaishi pale kwake kwa nyumba. Venye alikuwa anaishi pale kwa nyumba, unajua sasa hizi madawa ni kama sometimes zinaendaga zinaamuka. So msichana nasikia tu alikuwa na tu vituko vituko huko yani, Vituko hapa na pale, au walivumilia tena sana kukaa na yeye. So msichana akasema anataka wapi? Anataka kurudishwa kwao huko sasa kwa mamake. Na huyo Kenyanya akamchukua tu na akamrudisha pale kwao. Venye alimrudisha huko kwao, amekaa saizi I think ni 2 weeks kutoka apelekwe huko. But acheni niwaambie, huyu msichana anachapa mamake, anachapa mamake. Ako katoto kake kadogo, unajua alizaanga, by the way alizaa mtoto. Mtoto ako na like I think 2 weeks. Yani anachukua mtoto ati anamzungusha hivi. Nakwambia walikuwa live on camera na Kenyanya, but mamake akienda tu kuongea tu hivi kidogo, huyu msichana guy yani anamtukana, anamrudishia vibaya. Alafu yani mpaka anaambia babake, wewe usiniwahi niita mtoto wako, usai sema mimi ni mtoto wako. Mpaka huyu babake akakuja hapo akasema, mimi huyu hata ananichapa. Ananichapa. Na ni msichana, yani hata akionekana anaonekana ni msichana mdogo. I hope mnamuona hapa. Ni msichana mdogo. So vyenye amekuwa pale kwao, mamake anasema huyu mtoto msichana hata hakuna kitu anafanyanga pale. Yaani akipewa like, unajua sasa mamake ni mtu mwenye ako chini. Hata ukiangalia nyumba yenye wanakaa ni nyumba tu ya mabati.
Ni watu wenye wako chini, hata chakula kupata ni shida. Mamake ati anampatia cabbage na ugali. Imagine anauliza ati ama mtu mwenye ananyonyesha ati hizo ndio chakula zake. Yeye kazi yake ni kulala tu na kufua manguo. Na anasema hata hizo manguo haezi kufua. Unaona? So watu wangu, acheni niwaambie. Kenyanya sasa akarudi pale, venye alirudi pale, kwa sasa ameitwa, imekuwa too, too, too much. Huyu msichana anachapa mamake kumchapa, yani hamuoni kama ni mtu. Kazi yake ni kulala tu, na akiamka ni makelele, kuchapa mamake, kumrushanisha. Yani mpaka hapo kwa kamera unaona akirushanisha mamake. Mamake mzazi, mama mwenye amemzaa. Huyo mama hata guy, kuna watu wenye wanakuanga very strong. Although lazima ukuwe strong kwa mtoto wako akiwa kwa hali kama hiyo. So guys, acheni niwaambie, Kenyanya alifanya vizuri na akamchukua tena sasa mara ya pili na akampeleka Mathari, nini, ni kama rehabilitation. Akampeleka pale na akakuwa admitted, cause hata ukisikia huyu msichana venye anaongea, yani anaongea vitu yani hazieleweki. But ni madawa, acheni niwaambie watu wangu. So guys, acheni niwaambie kwa hii life. Saizi nataka kuongelesha mtu wako pale. Nawaambianga saizi vitu zenye zina happen, zina happen tujifunze. Unaona? Kuanza dawa si kitu gumu, cause unajua kwanza ukiwa na peer pressure, ukiwa na marafiki, unasikianga tu just oja tu kidogo, jaribu. Kama ni cigarette, unaona mtu anajaribu tu kidogo. Especially nao wasichana wenye tunafanya kazi huku Gulf. Yaani unatoka Kenya, hujai vuta shisha, kwenu hakuna mtu hawai vuta shisha ama sigara. But ukifika huku Gulf ukiona watu wakivuta shisha, wewe unakuwa sasa wewe ni shisha ni wewe asubuhi na jioni na lunch. Kila wakati wewe ni shisha. Acheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kama madawa. Especially zikiingia kwa mwili yako, zikiingia kwa mwili, kutoka ni shida. Unaona huyu msichana ameenda pale amepelekwa rehabilitation, but hizo madawa hata hazijatoka hata saa hizi. Mtu mwenye nani msichana anachapa mpaka babake. Unaona, huyu ni msichana mwenye akili yake haiko sawa hata kidogo. It's very very painful and very very sad. At mama yake anapigia watu simu wakuje wamsaidie, ati mtoto wake anamchapa. Na nakwambia hata mbele ya kamera huyu msichana anamrushia maneno, anarushia mamake maneno na kumrushanisha, na ni mbele ya kamera. Niambie kama hakuna kamera, wakiwa tu wawili hapo pamoja. Huyu msichana mpaka anaambia mimi msiwahi nitafuta, na ni mbele ya kamera, msiwahi nitafuta. So acheni niwaambie, unaona madawa ni poa sana, kwa sababu unajua ukitake hizo madawa unasikianga uko relaxed, hakuna kitu unafikiria. But ujue kuna madawa zingine ukitake zikiingia mahali pabaya kwa akili, Zina kuruin, zina ruin all your body, zina ruin all your life. Maisha yenye ingekuwa mazuri. Na acheni niwaambie, the more una hizo madawa zinakuingia, the more advantage watu wanakutakia. Cause utakuwa utaenda ukae kama wazimu. Ukienda ukae kama wazimu, watu watakuwa wanakutakia advantage all over. Wanaume watakuwa wanakurape. Kila mtu akikutaka, kama we ni msichana anakurape. Hata huo msichana saa hizi hata hajui baba ya huo mtoto ni nani, cause unajua watu wamekuwa wakilala na yeye. Watu wengi, si hata ni mtu mmoja. Sasa hata anabeg aende akombolewe nyumba aishi. Anakombolewa nyumba aishi aje, na unasikia mtoto wake anamzungusha hivi, na ni mtoto mdogo. So guys, acheni niwaambie, kwa hii life mambo zingine ni mambo mazuri sana. Na by the way, watu wenye wanatu introduce kwa hii mambo ni marafiki tu zetu. It's our friend. Na wengine hata mtu anakuja na kuintroduce cause yeye anajua ashaingia ndani. Sasa anataka pia yeye akuruinie life yako. So watu wangu, it's good to be very very careful, especially upande wa madawa. Usiharibu maisha yako juu ya kutake madawa. Ati ndio hakuna kitu poa kwa hii dunia kama kukua sober. Vyenye tu yani wewe ukikunywa tu kasoda kako, ukikunywa maji, ukikunywa chai, kaa hivyo.
Hizi madawa, acha nikuambie, zita ruin your life na zi ruin life pia ya familia yako. 'Cause unasikia huyu msichana kama wazazi wake si watu wa kuunderstand, anaweza nini, anaweza pewa kazi, anapewa kazi asubuhi tu. So alafu pia unaona kutoka na kupewa kazi mpaka sasa familia yake hata inaweza mdisown, yani seme hapana, pia sisi yani tumechoka, acha tu aende. 'Cause yani mtu mwenye anachapa watu hata kuua, siku hizi mnasikia watu wana take madawa za kulevya wanauana. So heri uchoose tu, usikubali like kutry, 'cause hata ukitry mara ya kwanza utafeel unataka mara ya pili, mara ya tatu, na hivyo ndipo utajipata umeingia. Huyu msichana aliingia hivyo. Sasa saa hizi anajitafutia nini? Anajitafutia kazi na kutukana wazazi wake na kuwarushanisha na kuwachapa. So mtu akichoose life yenye anachoose saa hizi hakuna kitu poa. It's good to choose wisely. Yeah. So guys, mimi nitaachia hapo and mimi naombea huyu msichana anaitwa Wangari all the best, na Mungu abariki Kinyanya 'cause acha niwaambie, hata kukaa hapo ukiongea na huyo msichana, ai, kama ni mimi maybe ningekuwa nime lose hope, unaona, ama nimekasirika sana, but yeye anaendelea tu. Hata huyu msichana akiongea vibaya, yeye ako tu pale, ako patient na yeye, anamuongelesha tu vizuri, unaona, anamuonyesha, anajaribu kumpush. Unajua mpaka alikuwa amejifungia kwa nyumba, yaani watu wanajaribu, huyu Kinyanya anajaribu kumwambia fungua fungua, anakataa. Mpaka ile time walimwambia sasa watafunja, ndio alinini, ndio alifungua. So guys, acha niwaachie hapo, nawapenda sana. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye.